Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Maisha yamekuwa magumu sana jamani. Au zangu nyewe hamuyaoni maisha yamekuwa magumu.
Ah, magumu. Sinde?
Yaani wewe unazungumzia masuala magumu afu umekaa unawaza pombe hivi kweli? Yaani wazazi tuna majukumu afu tunatakiwa tulipe kodi watoto, bado wazazi kijijini huko wanataka hela. Wewe umekaa unawaza mambo ya pombe. Unaona unaongea kitu gani?
Sasa kwani wewe ulivyoambiwa mamako na babako walivyokuzaa, walivyokuambia kuwa uyaone, wewe ulifikiri ni nini? Kidali au kombolela? Ni maisha jinsi anavyoenda.
Kama tukichekea hili swala, hii kampuni sio baba yetu wala sio mama yetu. Inabidi sisi ndio tukae mstari wa mbele kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe. Tuongee ukweli bwana, mshahara haututoshi. Bosi tuongezee mishahara. Tuwe front jamani.
Yaani hapa mimi ninachokiona, yaani hapa letu liwe moja, kwa sababu haiwezekani sisi tupunjwe mishahara.
Yaani hapa swala la kujadili, sikizeni niwaambieni. Ni jinsi gani tunamwingia bosi kumwambia hili swala. Sawa? Maana mshahara unachelewa, nauli zimepanda bei, sawa? Mafuta yamepanda bei, mshahara umepanda bei, haujapanda. Kwa inabidi tukae chini tuongee naye. Hajui jinsi gani atusaidia sisi, kwa sababu kama atulishia mshahara basi atuongezee hata kidogo, yani kidogo kipande pande hivi kidogo tupate na sisi nini nafuu.
Sema kweli bwana, unajua mimi zamani pombe nilikuwa nanunua 800. Lakini sasa hivi cha kushangaza nanunua 3000, 4000 hadi 10,000 nanunua sasa hivi pombe.
Kitu ambacho mimi kinaniuma kama kulipwa 300,000. Mimi nimesoma na degree ujue. Natakiwa nisaidie familia yangu, na dogo zangu siwezi kuwasomesha kwa mshahara. Wananielewaje sasa mimi? Si unaona? Yaani inabidi tukae tu tukubaliane tunafanya kitu gani kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe. Tukikaa kimya hivi hatuwezi kupata msaada, mimi nawaambia.
Wewe kizigo litaka laki ngapi?
Sasa hizi.
Sawa.
Yule dada anasema kama tayari sasa mngetoka aje kufagia hapa.
Sisi tuna kikao chetu bwana.
Hapa?
Eh.
Cha nini tena?
Kikao cha maslahi yetu sisi binafsi kama wafanyakazi.
Sasa mimi mwenyewe si mfanyakazi, kikao kinanihusu hicho. Soge. Mbona mama?
Eti huyu hapa anasema 300,000 ndogo.
Mimi nimesoma, mimi ndio nilipo kuanzia 1,200,000 kwa elimu yangu.
Sawa sawa. Yaani unachosema uko sawa sawa. Na sio tu kwa sababu ya elimu. Huyu anachosema kweli, maisha yamekuwa ya gharama. Maisha yamepanda bei. Sasa hivi nauli gharama. Nauli sehemu iliyokuwa ya 500 sasa hivi unalipa 950. Chanika tulikuwa tunaenda kwa 1400 ukitoka pale Zingiziwa kuja huku nani? Kuja pale Machinga Complex. Sasa hivi 3200.
Kazi.
Haya unafanyaje hapo? Haya, hapo bado bili ya maji. Bado bili ya umeme. Mimi Yombo nilikuwa nakaa chumba 30,000. Sasa hivi chumba cha kawaida umeme haina hata gypsum wala feni 70,000. Hapo bado bili ya maji. Bili ya maji sasa hivi haieleweki sijui 4,000. Unit ya umeme sasa hivi haieleweki sijui 6,000 kwa sababu ukinunua umeme wa 10,000 siku mbili utoboi. Bado kwenye vocha. Ukiweka vocha yako ya 500 ukapigia mtu mmoja tu akipokea akisema hello.
Umeona? Tukichekea haya mambo tunaumia sisi.
Sasa ili sio swala la kukaa kimya, tuzungumze. Kwa sababu gani unajua mimi nasema hivyo nini Kizigo? Ni hivi, unajua sisi wote tukipiga kelele ili jambo tukalipazia sauti, hakuna sauti ya mnyonge isiyoboa.
Sasa sikiza Nanga. Yaani sisi tuko naomba ile jukumu tukubebeshe wewe.
Na hapa letu liwe hili. Sio huyu anaongea hivi mwingine anaongea hivi, a letu liwe moja.
Sawa. Hilo liko sawa. Mimi zamani mimi alikuwa ananiita Ruge. Mi Ruge, mi jasiri muongoza njia. Sawa, mimi si jasiri.
Yaani umfuate bosi, umwambie, yani hali halisi inabidi yote umuelekeze. Nafikiri kila mtu anafahamu hali halisi ni nini hapa. Sawa.
Tusichekee hii hali, tusichekee.
Sio kuchekea. Hapa anatakiwa afu ujue mwanaume. Simama, simama kama mwanaume, kuwa na misimamo, sema ukweli. Anafuatwa meneja, anaelekezwa yule mwanaume mwenzetu. Hawa wanawake wanaweza kuwa na roho ya kiuoga. Wewe sijasema na wewe mwanamke, nimesema hawa. Wewe si mwanaume mwenzetu.
Wewe jishtukie hivyo hivyo.
Yaani mwanaume niangalia kwa jicho baya.
Wewe jishtukie hivyo hivyo.
Basi tunamchana meneja kumwambia bwana, sikiliza, mfumo unaoenda unatakiwa ubadilishwe.
Mambo yamebadilika.
Yaani mtu alikuwa analipwa 180,000 alipwa 400,000, alikuwa analipwa 300,000 alipwa milioni, kwa sababu maisha gharama imekuwa kubwa. Alafu au biashara wanafanya kwa sababu mbona kama vinywaji Vinywaji vimepanda bei.
Alafu mimi
Si ndio hivyo?
Mbona mishahara haijapanda?
nawaambia
Ndio nilikuwa namwambia huyu, mimi bia nimeanza kununua 800, sasa hivi nauza hadi 3000 4000.
Hiyo inanikwaza hiyo. Hiyo inanikwaza hiyo. Mimi kwa cha kupima walikuwa wanakuwekea 500. Sasa hivi bila bukujelo hawakupimii ile toti moja hawakuwekei. Mimi sijaingia kazini bila vile vitoti 6.
mshahara wako laki na 80.
Alafu yeye sasa meneja. Ukimkuta baa.
Kama naye anakunywa.
Anakunywa?
Meneja. We yule komba mlevi mbwa. Meneja mlevi mbwa, mimi nishamwona baa yake kubwa unajua hivi. Pade. Na ukimkuta Pade anakuwa na mdada mmoja hivi anaitwa Amina Savoy.
Mshahara wetu. Mshahara wetu unaliwa huko.
Kumbe. Kumbe.
Amina si mweupe. Kwa sababu Amina kibuzabuza. Nafanya masia. Sasa huyu bila kumwambia, afu si mwanaume mwenzetu.
Mchane.
Bila kumwambia ukweli atutoboi.
Sawa.
Ni kumwambia ukweli kwamba bwana unatukwaza.
Ndio.
Sisi hapa ikiwezekana tunaacha kazi.
Tuache tujue moja tu bana.
Yaani kila mtu afanye mambo yake. Na kampuni bila wafanyakazi hilo si gofu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Sasa ina maana watu nawatikisa. Kwa hiyo hapa mimi naenda kama Ruge. Mimi naenda kumuita, naenda kumwangalia ofisini kwake, kama yupo tunaongea.
Wewe tunakuaminia ndugu yetu.
Sawa.
Mimi nakuaminia.
Sasa umeona? Haina bwana.
Kama ukitaka msaada wa document, maana faida sasa hivi imeongezeka kwenye biashara. Mimi nitakusaidia.
Sasa hapo si mambo ya kisomi hayo. Tunaanza mdomo. Yaani mimi naenda kumwambia bwana sikiliza, tuna kikao na wewe.
Sawa.
Sasa umeona hiyo, wewe hapo maliza kama chizi.
Sio kama chizi, kama taira.
Ila mimi nachoomba usiongelee mambo ya pombe.
Hata tukiongea pombe sawa, kwa sababu mwenyewe si mnywaji. Yaani sisi tunamwambia gharama zimeongezeka. Wewe kitumbua cha 200 sasa hivi kinauzwa jelo. Wewe ushangae. Wewe tafuta mguu wa kuku wa 100 sasa hivi. Mguu wa kuku 300. Utumbo unaanzia 800.
Tena sasa hivi wanaunganisha na kuuzia kwa 500.
700. Mmoja nunua wewe. 700 sasa hivi hata chombeza hawaweki. Mimi naenda kumwambia.
Sawa.
Hebu nenda mwamini.
Mimi naenda kumwambia.
Sikiza, sikiza Nanga. Masuala ya kuacha kazi tena.
Yaani kama ndo nishajua baa yake Pade. Sasa hivi nipo kushoto kwake.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani.
Wewe kikao. Jamani tayari. Tayari. Shamuita anakuja. Njooni sasa hapa huko.
Tayari.
Njoo.
Haya. Twendeni.
Njoo. Si vile vile. Kule kaa kule. Vile vile. Si vile vile. Si vile vile.
Na wasikiliza.
Bwana, kama nilivyokuja kukuambia ofisini kwako. Sisi kama wafanyakazi tuna malalamiko yetu. Na sio malalamiko tu, tunaweza kuacha kazi. Tunaweza tukaacha kazi kabisa. Maisha yamepanda bei. Gharama ya maisha imekuwa kubwa, si ndio? Gharama ya maisha imekuwa kubwa. Na sio kuwa kubwa tu, vitu vimepanda bei. Yaani sasa hivi kila kitu gharama. Unga umepanda bei, mchele umepanda bei, mafuta yamepanda bei, vinywaji vimepanda bei. Sasa hivi hadi vyumba vya kukaa wenye nyumba wanaongeza bei kila kukicha. Sisi tunafanyaje? Ndio maana tukasema hivi, tukuite mkurugenzi wetu, tukwambie ikiwezekana sisi tunaacha kazi. Tunaacha kazi kabisa, kwa sababu kufanya kazi ya hasara hakuna mtu yeyote anayekubali hicho kitu. Tumekubaliana wote, si ndio? Si ndio? Irene, si ndio?
Kiukweli mimi meneja sijaelewa kitu chochote mpaka sasa hivi. Sababu kanikuta hapa kaniambia njoo kuna kikao. Mimi sielewi yani kuna nini kinachoendelea.
Kwa maslahi yetu, lakini mshahara unakutosha.
Hamna, nimeridhika nao.
Kevo.
Na?
Na wewe unaungana na huyo kwenye swala zima la kuacha kazi?
Siwezi kuungana naye bosi kiukweli. Yaani mimi hapo unavyoniona bosi, sawa, mimi nina ndugu zangu ambao wanatoka kijijini wanakuja mjini, wananitegemea mimi. Sasa nikisema niache kazi, wale wanaotoka kijijini kuja mjini, nani atakawalisha? Mimi ndo nawalisha. Kwa mimi naitegemea hii kazi bosi wangu. Mimi sijaplani kuacha kazi.
Tulikaa hapa Kevo mpaka
Ulikaa wewe na nani? Afu usiweke umoja wala wingi. Wewe peke yako ndo ulikaa pale, sio mimi. Wewe vipi?
Lakini za tuli.
Ulikana nani? Mimi sipo. Mimi nina majukumu kibao na watoto watakuwa niwalipie ada na pale nyumbani atakuwa nilipe kodi. Bado mama kijijini huko ananipigia simu kila siku ataka hela ya kula.
Mimi sipo kwenye hilo kundi lako.
Irene, vipi kuhusu wewe?
Bosi bwana, mimi kama nilivyokuambia pale nyumbani nina familia kubwa na watoto, kwa hiyo mshahara unanitosha kwa kweli.
Jamani, jamani, tulisema pale wote mshahara mdogo, vitafuno vimepanda bei, kitumbua cha 200 sasa hivi jelo, mpaka wote tukakubaliana pale, mkaniambia Ruge utakuwa muongoza njia. Si wote mmeniita mimi Ruge pale.
Kizigo?
Hapo sasa nini hapo kielimu elimu sasa hapo mpe zile fakti za elimu sasa.
Meneja bwana, kila mwaka watu wanamaliza chuo. Kwa hiyo mtaani kuna degree holder wapo wengi sana. Mimi nashukuru sana kwa hii nafasi bwana.
Nafasi gani?
Jamani, ili tupate mafanikio ya bidii tupambane.
Eh.
Kweli. Jitahidi tufanye kazi kwa bidii. Faida inavyoongezeka, meneja hata akatufikiria kutuongezea mishahara.
Kweli kabisa.
Mishahara, eh. Umeongea pointi da.
Kabisa. Yaani maisha lazima utafute upambane.
Wewe Kizigo wewe, vibaya hivyo.
Shomi.
Mimi kiukweli meneja nimewasikia hoja zao, lakini mimi nipo upande wako kwa sababu mimi siwezi nikaacha kazi kwa sababu mimi kazi ninaitegemea. Labda hawa ndugu zetu.
Na wewe Nunu?
Bosi, mimi kiukweli ya masuala kuacha kazi na kwanza nasikia sasa hivi. Mimi binafsi nina mtoto nasomesha na huo mshahara ndo nalipia kwa ada kwa mwanangu. So siwezi kuacha kazi kiukweli.
Hatuachi kazi. Wote sisi hapa hatuachi kazi.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
Tunakusikiliza bosi.
Naam bosi.
Ajira ni ngumu sana.
Kabisa.
Na kila siku mimi ofisini kwangu napokea CV za watu wanaotaka ajira. Na nyinyi naona kabisa kwenye hii ajira mnataka kuichezea.
Tufanye masiala tena. Mazungumzo yameisha, tufanye masiala tena, sisi tunaendelea na majukumu yetu bosi.
Labda ungemuuliza vizuri kwenye idara yake huyu.
Sasa naomba nisikilizeni. Tusifike mbali tukaje tukalaumiana. Nisije nikamuondoa mtu kwenye kazi ambayo anahitaji. Na maisha magumu sana mtaani. Ajira zimekuwa ngumu. Watu wanataka kazi. Sasa yoyote ambaye yuko tayari kuungana na huyu bwana anifuate ofisini kwangu.
Hamna yoyote anataka kujiunga.
Wewe vipi?
Tunaelewana lakini? Wangapi wako tayari kwenye hili?
Hatuko tayari. Hatuko tayari.
Wewe nifuate ofisini.
Unaitwa ofisini. Nenda. Bosi anakuita.
Nenda.
Alafu nyinyi nisikilizeni. Unajua nyinyi tabia yenu sio nzuri. Tumekaa pale wote tunazungumza.
Umekaa na nani?
Mimi nipo huku bwana.
Mimi si ndo mmesema hapo mpaka mmeniita mimi Ruge, wewe ukaniambia mimi unanikubali. Alafu wewe mwanaume mwenzangu wewe wakunitupa mimi Kizigo, wewe wakunitupa mimi. Inshallah. Namwachia Mungu.